Ngono kila siku, me ule mwanamke unampiga mangumi. Sasa kama akupe utakuwa
Taua.
njoo kitu mwana nawaza anapata keponsi ya mzuri.
Basi. Yeah.
Ndiyo na
Anauliza hivi swali, wanauliza babu naye anaweza sema aje kama anataka kutwangana?
Yaani babu mwenye aisha zeeka.
Eh.
Babu si anaambia tu bibi, ewa bibi, uje huku yulu tuongee mambo ya wajukuu zetu, kwa sababu hao wajukuu wanasumbua sumbua. Sasa bibi akipanda juu, basi babu anamwambia mama, ya kwanza ilituma mimi nakupenda na ungaliki fie, ilikuwa ni juu ya ngono mama, tuitimize basi tuweze kuzeekeshana mzuri. Basi njoo yote. Angeniuliza vipi?
Kila siku ni kusema hamuna kazi zingine? Hizi nguvu zenu mwenye bayouth ndo nataka nijue zinatoka wapi kila siku.
Okay, nguvu unaona kwa anataka kuonyesha kuhusu nguvu, maana anataka kuonyesha kama nguvu zetu za kusema kuweza kutwangana kila siku zinatoka wapi.
Sia- sia- Oh, zinatoka wapi?
Ndugu mtangazaji, hatutumikishe nguvu, tunatumikisha njoo akili na zamiri mwavyo, sio nguvu.
Mm.
Unaweza kuwa na nguvu ya kupiga maji kwenda Kanani kila wakati, lakini zamiri na akili haiko ndani.
Ndiyo,
Hiyo ni ukweli.
So yenye natupatia ile nguvu ni akili na zamiri kuweka ndani. Na kuwaka mkazi bibi yangu ananitestewa na kukumbuka ewa na ile show ya jana ilikuwa haiko ya kitoto, si vile be?
ndiyo. Mhm, njoo hivi. Yeah.
Na mimi nikiona nasikia bien. So inatufanya tukue mawazo yetu na kila kitu na zamiri juu akili ile hii bongo yetu ndio inakuwa na sinyale roho.
Mm.
Roho nayo ina sinyale kule chini kunaanza piga piga. Sasa bongo kama ya kuwa bien kwanza waza vile vitu.
Mhm.
Hata uko na nguvu ya pata hauwezi piga.
Hawezi ya. Ndio kweli.
So inatupatia nguvu ni kukuwa na mawazo na akili kuitia. Kitu ya kwanza kabisa ni ile ni nini mama? Okay.
Ngono.
Okay, sawa. Ombi, kuna swali inaulizwa hapa. Swali ambalo linaulizwa linasema hivi. Ombi, iko saa siku bibi yako anakuima utaenda nje utaenda nje we, kama weye utaenda nje weye.
Okay, mimi natauliza bibi yangu atajibia. Kama ukunipigia chakula na kutanisha humu hamna chakula. Nikienda kuuza chakula kwa Makidoni, mimi nakosea?
Ah, haukosei.
Okay.
Yeah.
Si kwa Makidoni nje ni ndani?
Nje.
Okay.
Yeah.
Anaelewa?
Juu hata Biblia samahani kwa kidogo. Hata gisi pasta na pasta wetu Theo gisi alisoma ile verse anasema kama ni mbaya kukatalia mwenzako hata iwe nani hata iwe mkondisio haya ni mbaya kukatalia mwenzako juu mwili, yani mnakuwa kitu kimoja. Yani nikisema eti nimkatalie ni kama vile nafanya makosa na pia nakosea Mungu. Ndio yenyewe mimi najua yani.
Na mawazo ule bwana inaanza waza.
Yeah. Yeah. Na mawazo ya mwanaume na wazo za nje.
Ndio.
Yeah. Ndio. Ni mubaya kabisa, Biblia inakataza. Tuko kitu kimoya, mwili yangu ni yake na yake ni yangu, kitu kimoya.
Pastor
Yaani kama vile mwili moya. Pastor alisoma pale.
alisoma kwa kupunguza usharati tufe nini?
Tuowe.
Okay, sawa. Nawaza ule mtu ananipata bien.
Asante sana. Kabisa, good point.
Yeah.
Pastor aliuliza se Kanana ndio wapi? Ndio wapi Kanana?
Kanana? Mwambie basi. Mimi fasi ya Kanana ni fasi ya asali na maziba. Hapana maziwa. Kuko asali na maziba. Fasi kwenye unapata utamu, ukipata utamu akili, zamiri, yani ni fasi kwenye kunaweza kufanya unajazwa malugha zote.
Inakaa sawa. Yeah.
Mapromese na mapromese. Wakati mimi nakuwa Kanani, mwanamke huyu Mimi nakuwa na mpromesse afani mununulie nyumba Washington DC. Pembeni na yani ni fasi yenyewe unaweza ni fasi unaweza promesse vitu vingi.
Unapangilia vizuri tu.
Ni fasi kwenye unaweza kutanisha Kanani. Ukiangalia mtu wakati uko Kanani anakuwa macho malenge. Macho mwe inaangalia kugoshe, ingine inaangalia kudrate. Unaelewa? Wala mimi naweza kufasiria Kanani ni fasi kwenye hata bubu anapigaka sauti. Hata bubu. Hata bubu anakupiga sauti.
Ya hatari.
Unaelewa? Mwenye angaliki kulinye, mwangalike kulinye ananiaminia kama Kanani bubu na anapiga sauti, andiki hapa utamu kwe kome.
Wewe unajiweza kweli.
Andike utamu kwe kome nione.
Ya hatari.
Ombi. Okay, nimeona hapa comment nyingine anasema se ke bile hakuna vya youth wala nini, biko naturel, ni vitu biko naturel. Yeah, that's true.
Ndio. Ndio.
Wanasema next topic please.
Acha. Bale wanasema next topic. Bakose kusikiliza. Sasa hauyasikiliza topic ya kwanza unataka ingine. Njoo niko nasema makonse kama hizi ni Mungu yuko anatusaidia na tufunulia tunazileta kwa sababu ma divorce iko mingi. Mwenye iko nasema ili asikilize.
Kabisa.
Hii vitu ni vya kukusaidia sana vraiment. Kuko wengine wanalipa mpaka na wakansala babashaurie juu ya mariage, ma cancellation ya ma wedding, manini, tunazipana kwa bure. Ule mtu ajikaze asikilize.
Tunasaidiana.
Na ndio maana niliwaletea mwenzao mwanamke huyu, isikuwe sawa vile mie tu niko nasema.
Okay, kuna point anasema some people wako na divorce because of money, not because of sex.
Mie naji Okay. Unasikia? Naweza wasaidia juu nini mani na kiaka problem.
Mimi naweza wasamie mie gisi tu nilisema tu, yani sijui, yani mkikuwa mnafanya tendo la ndoa, mko sijui, mko connection kubwa sana ndani yake sana sana sana, enye unaweza unakuwa na wazia mwenzako kitu kizuri, hawezi fanya kitu chochote mbe nyuma ya mgongo ya mwenzako juu mko na ile chemistry, mko na ile connection. Unaona, hata kama uko na nia kufanya kitu kibaro yako taduta tasema banduku, hii mapenzi yote mimi na mwenzangu yao hii connection tu, ni mutendee tu hivi vitu ya hivi tu ya nini. Unaona? Ya, ndio mimi naaminia kama mnafanya ile kitendo ya ndoa mnakuna kwa upendo wenye uko mwingi sana yenye utajikaza usikosee mwenzako, yani vitu kama vile
Na mwanaume kutoa pesa mfuko ataganga kweli?
ina hawezi ganga hata juu
Sema atumie mama yako pesa Afrika atakatala kweli?
hawezi kataa.
Hawezi kataa. Hawezi kataa. Na mimi nakubaliana na wewe kabisa.
Ya juu ya juu muko wewe tendo la ndoa muko, yani unasikia mwenzako, sijui kama unasikia raha kuwa na mwenzako, unasikia kama mwenzako ni wewe na wewe ni mwenzako, yani mko kitu kimoja.
Mwanaume kuna unasikia raha ya kuwa na mwenzako.
So njoo hivi tu mimi naweza sema,
Maana pesa vitu binakuyaka, lakini haiko ndio chanzo.
yeah, haiko njoo chanzo, haiko njoo chanzo,
Maana vitu ya kabambi ulishaviharibisha tayari.
ndio. Yani ni kama vile tendo la ndoa inawaunganisha, right?
Nafikiri kuna yenye past, kuna yenye sorry, Ombi, kuna yenye uliongea point moja ukasema unakuta mtu anaenda, na tumewahi kuongea siku moja hapa na Pastor John akasema hivi, unaenda kufanya counseling ya wanandoa, unasikia mwanaume yuko nakuletea mapointi, anisongeaki, afanyaki hivi, kumbe haiko ndio pointi ile, kumbe
Sanyia mfanyake eh? Yeah.
Haiko ndio kosa.
pointi ni kule. Niliwahi kufuata ka video kamoja hivi ku Jambo Radio ya Kenya.
Ndio.
Jambo Radio. Mwanamke aliongea mingi akaonesha mapointi, bwana nipatiaki nini pesa, bwana akamwambia nilikufungia biashara. Unaona? Na kweli ilikuwa na biashara. Alishaongelea sana, lakini mwisho akakuja kusema aseme hapana, kwenye kitanda hanijaliki. We mara ngapi unijali kwa kitanda?
Hey!
Wakamuuliza kumbe issue sio chakula ama hiyo vitu vingine, lakini issue ni kitanda.
Ndio.
Ndio.
Akakubali. Si unaona sasa? Mimi alipitia kwa vitu mingi, kumbe issue ni kitanda. Unaona?
Yeah.
Sasa tunaweza, hiyo ni kubwa, hiyo ni catalyst kubwa kabisa. Yeah. Hiyo ni catalyst kabisa.
Niko na mfano, niko na mfano, niko na mfano. Niko na mfano. Mama nakumbukaka mama umoa hivi alikuwa anapatia pasteur raporo. Pastor, bona mi bwana angu tunakuwa tunagombana, bwana nipatie za ration, Bwana apendaki hata kusaidia wazazi yangu wa ndugu yangu. Pasta akamwambia hivi yule mama, mama unajua huyu bwana wako ukitaka kumweza kabisa kuna toa pesa. Ukuwe na muhuka mara 7. Njoo ukuwe na muhuka. Basi ndugu mtangazaji, yule mama akasema, baba pasta, hii kumuhuka tu hakuna shida. Kumuhuka tu, hii kuhuka tu. Hakuna shida. Mama akakuwa anachunga bwana analala, anakamata kitanda, anaitia katikati ya chumba, anaisogeza katikati ya chumba. Anatoka kule kule kote, anakimbia, anaruka.
Anarudi.
Anatoka tena kule kote, anakimbia, anaruka. Anamuruka kila siku, alikuwa anamuruka mara 7. Jasho na mtoka yake yote. Bwana yuko namchungulia tu, naangalia. Anarudia kwa pastor, anasema pastor, ulimuruka? Pastor, nilimuruka. Nilimuruka lakini nilitaumia, nilitavunjika. Pastor akamwambia ulimuruka? Nilikamata kitanda nikatia katikati ya chumba. Ndio nikakuwa natoka huku na kemi naruka. Njoo alikuwa anajua yeye ni kumuruka. Papa akamwambia hapana, hapana kumuruka ya vile.
Yeah.
Hapana vile. Unakuwa na muruka ya kumpatia, unakuwa unampatia utamu mara 7 kwa siku. Akaambia pa njoo okay. Njoo sasa kuko wengine watu wenyewe unaweza baambia abakuwa banajua jua nini mwanaume anasirika, mwanaume iko hivi.
Mwanaume aemea nini?
Kumbe unakutanisha ni kule.
Ni kule, hakuna connection. Hakuna connection.
Unaona?
Ile ndio naunganishaka na kitanda.
Ile mashida yote ya mapesa ya manini, mwanaume wakati iko na furaha ya Kanani kutoa pesa kutumia wazazi yako alikuwa kitu.
Na ndio.
Unaona? Kwanza anapenda kwanza impresse wazazi ya fie. Ndio mwanaume anapenda kwa impresse wazazi ya fie. Siaisha sikia utamu yako, anaanza kuimpresse. Tunakutanisha wanaume batoto baloko yenu wakimuona bofu bofu, anapiga piga mavitu ma $20, $100, vitu vidogo vidogo sana. Unaelewa? Unakutanisha bwana alikuwa anatuma pesa Afrika sana kwa ndugu yake na mwanamke, lakini mwanamke maspecial badilika yuko anampatia tena ndoo. Mwanaume haustuma.
Anakata. Ndio.
Haustuma hata bikwaye. Ndugu yangu shuka na makomenti.
Wanasema kama wanasema aseme mwili ni wa kubembeleza, sio mashini, haina exchange.
Sasa mimi nataka uliza ule mtu hivi, kusema kutiana mti kweli kuna kwa kuumizana?
Hapana.
Si kuna kwani utamu tu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay.
Wanasema aseme Ombi iko too much.
Sasa niko too much.
Hatari.
Banauliza na banamuke nabo ni aje?
Kwa nini?
Niona anauliza hii kama wanasema
Ule atuelewe, banamuke ndio tuko tunaongelea hapa. Banamuke ndio kichwa. Kichwa ya mashine ya kwanza kuchamusha watu iko bibi vyote viko vinatokea. So hii yote tuko napana hapa ni hapa.
Ya ilikuwa ni banamuke.
Ni
Bana, niliona Pastor Jose Edward anasema haha, jamani, Ombi akikutwa maiti kitandani msimtafute mchawi. Ndiyo hii eti akiwa mgonjwa mpe ngono.
Vraiment kwema kabisa. Ile ni dawa moya yenye haiko ya kuchezesha rafiki yangu. Dawa moya yenye haiko ya kutanilisha.
Ndio.
Eh? Unakutanisha mwanaume kwa tana kilio. Mimi anasinyale hivi. Mimi wao mimi kisha anasinyale bibi yangu, mimi nasikia niko nalia hapa lakini nasikia hamu Ndalia tu dakika 5 na kitu Taenda. Na anaendesha kulia. Unaelewa?
Ni hatari.
Niko na kilio. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Bwana.
Ndio wanaume hao. Yeah.
Unaona bwana?
Ndio wanaume kabisa.
Ndio wanaume sisi wanakuwaka.
Na mimi
Okay,
Kama unajua wanaume basi.
nikupatie mfano kidogo, wanaume wengi banakufaka na banaacha mamimba. Inamaanisha mwanaume alikuwa muhopitali, tabani muhopitali. Mimi atambia bibi leta kwanza. Ewa anatakuwa kwa maserumu apumue. Hakuna kupumua, iko maserumu. Mimi utasikia bwana alikufa aliacha bibi iko na mimba.
Ndio wanaume wanaumbiwa hivyo ya.
Unanikumbusha kwa nilikuwa natumika kwa hospitali. Ukweli hiyo unasema ni ukweli. Unakuta usiku kule nyuma ya hospitali wana wagonjwa wako busy na mabibi yao.
Uko unanipata?
Ni hatari. Ah.
Unanielewa?
Okay, Wanauliza swali, kujazwa ukifanya ngono, majaribu hayo sasa. Na nakumbuka nani alisema hivyo, sio pastatio. Bamalaika banakuwa banafurahia eti. Unajazwa ukifanya ngono.
Ndiyo. Ndiyo. Unajua nikwambie John, tunasema kujaza unapoona jaza ukifanya ngono kwa sababu unajua Mungu aliumba nani? Aliumba Adamu, akaumba vitu vyote, akaumba Adamu. Mimi akakia kumbuka, nilifanya mistake. Maana utamu ya dunia ni ngono. Unanipata ndugu yangu? Akakia kumbuka kama utamu ya dunia ni ngono. Adamu alikuwa aongea kitu asemee kitu, lakini saa Eva tu alikuwa Adamu kuchukulia katikati ya miguu ya Eva. Adamu akaanza ongea kwa lugha. Mifupa mfupa yangu, damu damu yangu, mwili mwili wangu, sweet heart, spicy sauce. Unaelewa?
Majina yote.
So inataka kuonyesha kama Adamu shamba la Eden alikuwa furaha yake, alikuwa hana furaha yoyote. Lakini wakati walimuumbia Kanani, mwanaume akaanza sasa kufurahi sasa. So inataka kuonesha kama Mungu aliumba ile tunda, bwana, kuko siri fulani Mungu aliumba mule. Vraiment mkiikula bien sana, mnakula bien sana kabisa, unakutanisha mtu ashakuwa macho malenge, macho kunaangalia kugosha nyingine kudroite huku. Vraiment mtajikuta mnaanza kuambiana maneno matamu, unaona mtu mnajazwa, mnaanza ongea kwa lugha. Pale pale Mungu anaanza kuonyesha mavizio.
Na sauti inabadilika.
Sauti inabadilika. Ndugu mtangazaji, acha nikwambie kitu.
Sauti inabadilika aje?
Hata ukioa mwanaume
Nataka Giselle ajibie, anasema sauti inabadilika. Inabadilika aje?
Sema pale mwanaume niko.
Sijui nitafsirie. Unajua mchana unaweza kuwa naongea na mwenzako msauti fulani labda yenyewe na kaza, eh? Niseme ai kwa kutomboka yenyewe na kaza. Leo mkipaa kule Kanani inakuwa sauti inabadilika. Inakuwa
Sauti
ya upole, eh?
Sauti ya upole sana ya kushuka, yani vitu kama vile.
Na hata uko bubu utafanya nini? Hata uko bubu utaongea, unakutanisha hata bubu anatoa hata bubu anatoa sauti.
Ombi we ni hatari Ombi.
Unakutanisha bwana yako na sauti saa chauffeur.
Ndio.
Bwana kuko wanawake wanakuwa na masauti saa ya magari za sports.
Ya baze, ndio. Kawaida yao. Mimi akikuwa kule sauti inabadilika.
Mwanamke kuna gari za sports. Unaelewa? Mwanamke kuna sauti saa ya gari ya sports, lakini wakati kwa kule unasikia anachonga sauti. Honey, sweetie, na wewe Ndugu yangu, saa ngapi hautajazwa kwa lugha? Saa ngapi hautajazwa?
Si pale ndio unaanza kujaza, unaanza ongea ma sweet, sweet nini ndio uko sweet.
Saa ngapi hautajazwa?
Hatari.
So inataka kuonyesha kama ile kitu ni kitu mwake kiko very very powerful. Kwenye bubu anaongea, bubu analeta fujo.
Okay.
Batoto,
Hata tusikie hapa.
Nyumba. Bwana
Tusikie hapa ingine anasema hivi.
Sauti ya upole.
Eti nini tendo la ndoa ndiyo lina mconnect na Mungu, sio damu ya Yesu tena. Ombi, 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 ombi couples jamani.
Tendo la ndoa. Mwambie kama inaomba utafsirie watu kama hata mtu ni mchungaji, ni pasteri, anaombaka sana, lakini akikosa tendo na ndoa mule mafungo nini natokeaka? Asiria.
Sielewa vizuri.
Nini itatokea?
Anataka kumaanisha kama basi tendo la ndoa ndio inaweza kuconnect na Mungu.
Atashika washirika.
Unaelewa? Acha nikwambie ndugu mtangazaji, kuna kwaka watu wenye tulikuwa tunaogopaka wakati tungali watoto, anafaka kijazwa anaweza kuonesha maisha yako yote, lakini kwa naki yangu kia nikateta miguu ya mwanamke
Kabisa. Hiyo ni ukweli unaongea.
Niko na mtu mwenyewe alikuwa naomba, ule mtu alikuwa anatoaka hata maukimwi anatoa, makansera anatoa. Ule baba tulikuwa tunamuogopa tungali watoto, alikuwa anaingia na babangu mkanisa. Ule baba alikuwa kabala mkoshi kuomba, lakini tulikia kumubana na mama wa bibi ya mwingine mu maombi, alikuwa maombi ya miezi 3 yuko naomba bila kula bila kunywa.
Juu ya inataka kuonesha kama ile kitu inaweza kutuma unamkosea Mungu wala unakuwa connected na Mungu. Ule anapata response na wazi.
Okay. Cha tuende haraka haraka.
Sasa.
Wanasema kuna mwenye alisema mnastahili mzale mapasa.
Amina. Amina.
Sema mzale mapasa, Giselle iko ready kuzala mapasa kweli?
Lakini mapasa hatuitaki, mapasa hatuitaki, itatusumbua tusiende Kanani.
Nasema kazi.
Ema
Yes.
mapasa hatuitaki.
Si mnapokea hata baraka basi.
Tunazipokea, tunazipokea.
Tunazipokea.
Amina, tunazipokea, lakini mavazi itatufungia tusiende kule.
Sasa nauliza swali lingine. Kwani wenye wote wenye wamefanya divorce ni sababu ya sex tu?
Bile tushavipitia ndani, tushaviongea hapa, sasa saidia pale.
Okay.
Balisikia watapata mareponse.
Ya, wanasema majority. Okay, kuna hii yenye wame comment hapa anasema lakini myoyote akidivorce sio tu because of sex, some people wako na divorce because of something different. Ya, hiyo ni sawa, tunaelewa.
Ni sawa.
Ndiyo.
Kwanza siku hizi ama muhizi nchi za Ulaya wengi wanaachana sababu ya pesa za watoto, wengine kuona wanaume wametuma pesa kwao, anasahau kwao na bibi. Kweli hiyo.
Ndiyo.
Wasikio asikie, wasikio asikie. Ya good point. Mama amesema kama ni good point hapa. Walikuwa wanauliza juu ya mashifti.
Amina.
Mchungaji aliuliza juu ya mashifti. Mashifti za usiku wanakutana nanga saa ngapi?
Shifti za usiku tunaweza sema kupangilia. Tunakumbuka kisi uliwaambia pale kusema wakati mtu yuko msisteme, unaweza tafsiri pale.
Ya wakati uko mwale sisteme ya ngono, yani unajua kama yaani niseme kama unatia ngono mwakili kama lazima mfurahishane vitu kama vile. Yani ile kitu, yani ukikuwa na ukitia ile kitu mwakili yani kabla uanza kazi au uenda kukazi, lazima vitu vitachanga, au niseme lazima tu mtafanya tendo la ndoa kabla uenda kukazi. Ukishatia ile kitu mwakili kama mnahitaji kufurahishana, lazima kabla ya kwenda kuanza kazi, lazima uwe na mwenzako mtafurahishana. Yeah, mchana lakini hapana usiku, mchana. Wale wenyewe wanatumika usiku.
Okay, swali liko hivi. Sasa kama anakuya amechoka, kwa mfano ametumika usiku na amekuja amechoka, wala mbele aende kazini, mwanaume hayuko pale kwa mfano. Sasa atafanyaje? Atakosa kwenda kazi ndio amchunge mfurahishane?
Hapana, hapana. Naweza sema mfasia kusema kama vile ametoka kazini, vile ametumika usiku, inabidi akae nyumbani alale apumzike kidogo. Mimi najua
Ni kusema hivi, hata kama mtu anachoka, hata kama mtu anachoka kazi anachoka, anataka pumziki.
Maanake
Hakuna kupumzika mzuri wakati maisha kutoka mgongo. Yaani utapumzika moya ile ndugu mtangazaji anasema sema mwanaume tu anafahamu kitoka tu na anasinzia.
Asinzie.
Unaelewa?
Nakupata.
Hakuna kupumzika mzuri ni wakati ulishaenda Kanani. Bwana utapumzika na mwanamke, sio tuko nasema.
Huyo ni mwanaume, kama ni mwanamke?
Hata kama mwanamke, okay, ila wakati unatoka kukazi usiku, ase usiku, labda asubuhi unatumika usiku, asubuhi ndio unalala. Wakati unalamuka, kuna nani mnaangalia jinsi mtakamatana vitu kama vile. Wakati unalamuka sasa kwa mwanamke, kupatia mwanamke. Yeah, labda kuna wengine wanawake wenyewe wakichoka wanasikia kwamba wapumzike mbele ya kusema wafanye tendo la ndoa. Wakilamuka banaangalia ya kufanya kama watafurahishana.
Ma weekends ziko watu wanaweza panga na kusema tu hivi, mkishatia kazi mbele sana mnashindwa kumanage ile matime zenu za mwanamke anatumika, bibi na bwana wanakuwa wanapishana ni kumulango.
Yeah.
Amuko bibi na bwana, msitana hata bibi na bwana, mko ba roommate. Roommate.
Njoo nakutanisha, acha nikwambie ndugu mtangazaji, banamke wengi wanatumika usiku, banapikiwaka maji na wale wale wanatumika nabo. Babwana nao wanatumika kule usiku, wanapiga maji wale wale wanatumika nabo.
Kweli.
Unaelewa? Baada kuambia hivi mbuzi na kuli yako banaifungia. Si ndio kweli hiyo?
Na mchana?
Njoo nakutanisha
Yaani wale wa mchana wao hawezi pigwa.
Njoo niko na kuonesha kama wakati we na bwana hamuna ile connection, munatia makazi ni mnashindwa kisi ya kuzimanage.
Kazi manage muda.
Unaelewa? Mnashindwa kisi ya kumanage muda yenu ya kusema mkutanane mfai tendo la ndoa. Huyu bibi iko natumika huku, mnakuwa mnapishana ni kumulango tu. Uyue kama mko ba roommate, mko bapenzi. Ba roommate. Yaani ule mwanamke wakimwambia hata ule bwana hata ule mwanamke wakimwambia ukamate tu kilo 20 ya karondo utilie msombe na kupatia 1 million. Hawezi kosa, ataikupatia bien sana, najua hamuna connection yote.
Okay.
Ndio kweli.
Njoo vitu kama vile.
So wanauliza, so sex ndo chanzo cha furaha katika nyumba?
Ndio sana. Mwambie atie sana.
Yeah, juu sex ndio na kila kitu kina yeah? Yaani sex mwanzo kisha vingine vitu vinakuwa vinalainika.
Wengine
Yeah, inalainika. Yeah.
yani vitu vinakuwa easy kabisa. Ndio.
Yeah.
So naona comment mchungaji amesema watu hawapendi kuenda Kanani lakini wanapenda kurudi Misri. Sielewi hapa, angetuelewesha mchungaji naye.
Yes.
Ile
Napenda kurudi
ni kama vile mchungaji anaweza sema watu wengine kuko wanamke wengine hawataki amani. Unaelewa? Kuko watu wengine hawapendaki amani. Wewe unajua kama ukiniima tunaweza bebana. Eh? Na utaifanya?
Sawa.
Unataka amani? Njoo ile mchungaji sasa. Kwa wengine watu hawataki kwenda Kanani, wanataka kurudi Misri. Yaani anayua kichanzo cha kusema
Yes. Ombi, naona unakuwa na ujuzi mkubwa sana.
unaelewa?
Ndio sababu mchungaji alisema ukifika 40 years utakuwa wa ajabu kabisa.
Yaani kichwa cha.